50.
Usalama wa safari umezingatiwa, yani furaha kwa kila abiria. Huduma zote nzuri zinatolewa, mabasi imara na ubora umezingatiwa. Na chaji simu safarini, kwenye city free na peruzi, fresh ndani kiyoyozi, na kata tiketi online. Imani Plus.
Imani Plus Bus, the journey matters.
Ni tukio la kihistoria ambalo linafaa kila mmoja kijana apitie, na kama hivi Edwin Luvanda amewaonyesha njia vijana. Vijana wengi wanafikiria labda ni kufikiria mambo mengi sana kuelekea tukio la kuoa. Kimsingi ni jambo la kimungu, ni jambo la kiupako, ni jambo lenye baraka. Kwa hiyo kuja kwenye shughuli hii ya leo tunaita engagement party, lakini ambayo imeambatana pia na kutoa mahali kwenye familia ya Mheshimiwa Kenneth Ndingo wa Igurusi. Mwalimu MC Edwin Luvanda ametuonyesha njia, na hasa nyinyi vijana ambao mnatarajia kuoa au kufunga ndoa, ni jambo la baraka na faraja sana. Mnatakiwa mjifunze kitu kutoka kwa mwenzetu. Hii inaonyesha uvumilivu, inaonyesha mtu namna gani unaweza kuwa na utulivu katika kuamua kufikia tukio hili. Tunamtakia kila heri, tunamuombea kwa sababu tunaamini kuna neema na baraka tele mbele yake. Kwa kweli awe ni mtu ambaye ana furaha, tunaungana naye na sisi tunamhakikishia kwamba hii tukio alilolifanya limebarikiwa.
Siku hii hapa leo tumekuja Igurusi kwa ajili ya kushuhudia tendo zuri kabisa la Edwin Luvanda kuweza kumvisha pete mwenzi wake ambaye atakuwa wa maisha, Bi Dorcas Ndingo. Na kiukweli nimpongeze sana Luvanda kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi wamekuwa sio wanaotimiza malengo mpaka kufikia hatua ya ndoa. Wengi wamekuwa wakidanganyana na mwishowe kuachana tu. Lakini kwa Edwin Luvanda ambaye ni MC maarufu katika jiji la Mbeya, lakini ni mwandaaji maarufu wa matukio makubwa jijini Mbeya, amethibitisha kwamba kama kijana ukiamua unaweza. Nimpongeze sana Edwin. Najua ni siku ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa, na leo Mwenyezi Mungu ameweza kuifanikisha, imeweza kutimia.
Ninafurahi leo siku hii ya Dorcas ambaye ameweza kupata mwenza. Dorcas leo amevishwa pete ya uchumba na Edwin Luvanda. Ninawatakia kila la heri katika safari yao hii wanaoenda kuianza. Lakini Dorcas ni mdogo wangu na nimekaa naye tangu mdogo, nimekuwa nimekaa naye. Ni binti mzuri, ana tabia njema, mchapakazi, anajiamini, ana msimamo kwenye mambo yake. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba Luvanda amepata mke sahihi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea. Changamoto kwenye ndoa ni zipo, kikubwa ni kumtanguliza Mungu, aendelee kumwombea mume wake. Mungu awape ndoa yenye amani na utulivu. Mungu awajalie watoto wa kiume na wa kike. Ndio baraka ambazo nampa Dorcas kama mdogo wangu, na ninamtakia kila laheri katika safari yake hii. Mungu akawaongoze.
Mimi naona kama ni baraka na ni heshima katika ndoa, dada ametuheshimu. Nashukuru Mungu sana na nafurahi sema tunalewa. Naona salama ndio fresh kama hivyo yani, mume kwake ni mtoto anahitaji lake joto, umpe mapenzi mazito kama nje kuwazia. Mume pia umlishe, bafuni umogeshe, na nguo umvalishi kazini akirejea. Sifa walidi alufu, walidi pia nazifu, doka mara dufu, moyo wake umetua. Au sio? Kwa hiyo namuhusia tu amheshimu mume wake, amwendo kama baba. Imeandikwa hadi kwenye maandiko.